Anatropia Theonest.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kupata nafasi ya kuchangia kwenye hii wizara nyeti. Nitaanza kwa kuquote. Nitamquote William Graham, huyu ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni motivation speaker. Alisema hivi: when wealth is lost, wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. And when character is lost, all is lost. Mimi na stress naonyesha mkazo kwenye wealth. Wealth ni mali. Wealth ni utajiri, wealth ni uchumi. Unaweza kupoteza kila kitu, lakini hujapoteza kila kitu. Nakuja kwenye afya. Ukipoteza afya, kuna kitu kitakuwa kimepotea. Ukipoteza character kwa maana ya sifa, kuna kitu au kila kitu kitakuwa kimepotea. Ni kwa nini nimeongea haya? Katika vitu vyote tunavyovifanya, msingi wake ni afya. Na sisi tuna msemo unasema, kwa sababu nina nguvu nitapambana. Lakini ukipoteza kitu kinaitwa nguvu, mapambano yote yamefikia ukingoni. Ninamquote mzungumzaji ambaye amenitangulia, amesema gharama ya matibabu hapa nchini iko ghali. Na mimi ninaomba nirudie, ugharamikiaji wa matibabu hapa nchini ni ghali sana. Katika kila tunachokifanya, katika kila tunachokufikiria, tuwaze ni namna gani tunaweza kupunguza gharama ya matibabu hapa nchini. Haya yote nitayaongea leo, utaona kwamba kutibiwa ni rahisi kwa sababu leo una fedha, you have wealth. Lakini ikifikia wakati ambako hauna wealth na hauna health, ndio utaelewa namaanisha nini nikisema gharama ya matibabu ni kubwa. Leo kama una chochote unaumwa, ukaambiwa piga x-ray, piga CT scan, piga ultrasound, ndio utaelewa namaanisha nini nikisema gharama ya matibabu iko juu. Lakini sio hiyo tu. Ukiambiwa muone daktari kwa kiasi fulani, nenda kamuone daktari, ukamaliza kumuona daktari, nenda kwenye vipimo, ukatoka nenda kwenye dawa, rudi kwa daktari, utaelewa gharama ya matibabu ni kubwa kiasi gani. Ni kwa nini tunafika hapa? Wakati mwingine nikifika kwenye hospitali hizi kubwa kubwa, nikafurahia uwekezaji uliofanyika na serikali za awamu mbalimbali, nikasema kweli Watanzania wameweka kitu, kweli kodi za Watanzania zimefanya kitu, na kweli zinaonekana kwa macho. Uwekezaji wa Watanzania uliofanyika, basi ritani yake iwe upungufu au kupunguza gharama za matibabu ambazo wanapaswa kuzipata wakati afya zao zimeteteleka. Na haya ninayaongea nikilinganisha na vifurushi au package za bima ambao leo tuko nazo na tunazipack au tunazimarket au wizara imekuwa ikizisemea. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za vifurushi leo tunavyoongelea, kuna kifurushi cha Ngorongoro, kuna kifurushi cha Serengeti. Nikawa naangalia kwenye age group, nikaona katika age category ya 0 mpaka 17 unaona kwamba package ya vifurushi viko nafuu kidogo. Ukija kwenye age category ya miaka 18 mpaka 35 unaona kwamba inapanda. Unavyoendelea kupanda inakuja 36 mpaka 59 ambao pengine wengi wetu hapa ndo tuna belong, unaona kwamba inapanda. Mzani unavyoshuka ukaanza wanasema 60 store, yani ukaanza kupanda ngazi ya 60, unaona kwamba gharama ya matibabu inaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini mind you, hawa watu wa miaka 60 plus ni watu ambao leo hawana ajira, ni watu wamestaafu, ni watu ambao hawana kipato, lakini huduma zao za matibabu ukiangalia kifurushi cha Ngorongoro mtu mmoja inakuwa ni 708,000, Serengeti ni 3,300,000 na 3,000 na 3,306,000. Unaona kwamba huyu mzee ambaye najua gharama yake ya matibabu ni kubwa, hakuna shida, lakini kwa miaka yake 60 ameshalitumikia hili taifa. Hiyo miundombinu mnayoiona, majengo mnayoyaona, ma CT scan, ma ultrasound na yote yaliyonunuliwa ni kwenye kodi alizo contribute kwenye miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie tunavyojadili hapa, ni lazima tufanye gharama za matibabu hapa nchini ziwe affordable, isiwe kuwa ni luxury. Kuna watu unawasikia, unaweza kukutana na mtu anasema, Mheshimiwa Anatropia, ninaumwa. Unaumwa, kwa nini uende hospitali? Sina gharama za kwenda hospitali. Ina maana kuna magonjwa, mtu akipata magonjwa fulani, yeye hatima yake ni kusubiri Mungu atakavyoamua. Mungu akiamua apone, atapona. Mungu akiamua vinginevyo, hata magonjwa ambayo angeweza kutibiwa hawezi kutibiwa. Ni kwa nini? Huduma za matibabu ziko ghali, sisi wote tunaenda hospitali. Huduma za bima za afya ziko ghali, na hii tena ndio inaniumiza. Mtu anaweza kukata kifurushi cha 600,000 au 700,000 Yeye anajua nikishakata bima kazi imeisha. Ukifika unaambiwa kifurushi ulichokata dawa hizo hazipo. Hilo swala linaumiza Watanzania. Mimi nadhani mfanye computation ambayo inaweza kueleweka, ambayo hata serikali inaweza kuifacilitate kwamba mtu akikata bima ya afya ajue kwamba nimemaliza na niwekeze kwenye bima ya afya. Kila mwaka nilipie, ni renew ili nitibiwe, kwa sababu there is no guarantee kwamba nilivyokata kwenye mwaka husika nimeumwa, there is no guarantee. Sasa kwa nini siku nikiumwa niambie hizo dawa zipo kwenye hii package, ziko kwenye hii package ambayo kukata? Nadhani ni kitu ambacho hakiko sawa. Kitu kingine ambacho nataka kukileta kwenu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetaka mbunge anayeweza kusimama hapa kwenye hii podium akasema yeye kwenye jimbo lake mama mjamzito anatibiwa bure, yani anavyofika anafika na tumbo lake anatibiwa, anaenda nyumbani, anyanyuke hapa wapiga kura wake wamuone. Sera ya afya ya mwaka 2007 inayosema huduma ya mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 itakuwa bure haitekelezeki. Na serikali iseme wazi, tusiwadanganye akina mama. Tunavyoenda kwenye majukwaa, tunavyoenda majimboni, tunaishia kusema maneno ambayo ni ya uongo, tunaanza kujikanganya. Tuambie ukweli kwamba ukienda hospitali nenda na taulo yako, nenda na gloves zako, nenda na vile vifaa vyote vya kupikia.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini habari za kusema vitakuwa ni bure sio kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambie wananchi
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa wapi?
ukweli.
Hapa kwa mwenyekiti wa kamati Kingu.
Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa dada yangu na rafiki yangu ninayempenda sana, na kwa kweli anachangia kwa uzalendo mkubwa, ni mbunge makini, sina shida naye. Lakini naomba nimpe taarifa kwamba rekodi zinaonyesha kwamba kwa mwaka wa fedha uliokwisha wazee zaidi ya milioni 3.4 wametibiwa bila malipo kwa mujibu wa statistiki za serikali. Kwa hiyo kusema kwamba sheria hii ya kuwatibu wazee na kina mama kwamba haitekelezeki, ndiyo tunaweza tukawa na changamoto katika taifa letu, lakini kwa kiwango kikubwa sana serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutekeleza kuwasaidia wazee huduma za matibabu bila malipo. Na statistics, hata tulipokuwa tunasomewa utekelezaji wa ilani, moja ya vitu ambavyo rais
Asante.
asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Theonest, tunapokea taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Kingu.
Niwapongeze sana wazee wa jimbo lake ambao wamenufaika na hayo matibabu, lakini niwaombe wasipewe matibabu wazee wa jimbo lake la Singida, na wazee wa Kyerwa wapewe matibabu hayo, kwa sababu na uhakika pengine uliowataja milioni 3 sio takwimu tu, nadhani wazee wanazidi hiyo takwimu, pengine ni wakwako wamenufaika. Lakini nachotaka kustress hapa, kama huduma ni bure, tunaelewa ni kwa nini sera imekuja namna hiyo, ni kwa sababu ya umahususi wa kundi husika, umahususi wa kina mama wajawazito, umahususi wa watoto chini ya miaka 5, kwamba kama ukizuia hili kundi, kama ukitanguliza fedha kwenye hili kundi, riski ni kwamba wanaweza kuacha kwenda hospitali, na kama tutaendelea kuwatoza fedha, riski itabaki pale pale. Kwa kama tunataka tuondoe riski, hizo delivery kit tuziofe for free, na nina uhakika serikali ikiamua inawezekana kabisa, na tukajua kwamba tunavyoenda kujifungua we are free, tunajifungua, hiyo tutakuwa tunasema tumeweza katika hilo. Naomba nimalize, niende kwenye jingine, swala la malaria. Hakuna kitu kinasikitisha katika karne tulionayo leo, bado tunaongelea changamoto ya malaria, lakini na ukisoma hotuba ya wizara, ukasoma na randama, inaonyesha gharama ambazo zimewekwa kwenye kupambana na malaria. Nataka nisome kidogo tu kwenye randama. Inasema mapambano dhidi ya malaria, wizara ilinunua na kusambaza dozi milioni 4 za dawa mseto, dozi za malaria, dozi za sindano. Mahesabu yako hapa ya kutosha. Sasa najiuliza katika karne hii tunapaswa kweli kuendelea kupambana na malaria? Ni kwa nini nasema haya? Serikali ilifanya uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha viuatilifu inaitwa Biotech Products kwa ajili ya kuchukua zile dawa kusambaza na kuua vimelea vya malaria. Ni kwa kiwango gani hizo dawa tumezinunua na kuzisambaza kwenye halmashauri ili tuondokane na changamoto ya malaria?
Leo malaria, wanasema malaria ni kila inaua kwa 33% ukilinganisha na magonjwa mengine. Lakini tunajua tuna uwezo wa kupambana na malaria, lakini hatupambani na malaria. Tunaongelea vyandarua, tumesambaza vyandarua kadha wa kadha kwenye mikoa, lakini kwa nini tusiongelee tumesambaza zile dawa za kupambana na vijidudu vya malaria?
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tutasubiri ili tuweze kutoa majibu ya kina, lakini katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi na kufanya vizuri sana, na kwenye hotuba yangu nimeiweka wazi, labda Mheshimiwa mbunge hakupata nafasi ya kupitia, ni pale alipoingia madarakani na kuamua kuhamisha nguvu ya mapambano dhidi ya malaria kwenye udhibiti na kuendelea na tiba pia. Serikali imeshatoa bilioni 10 na tumekwisha kununua zaidi ya lita 833.333 za dawa ya kuua wadudu viatilifu ambavyo vinazalisha mbu wa malaria. Kwa hiyo jambo hilo tayari serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya hiyo kazi, dawa zimeshasambazwa na sasa hivi tunasubiri mvua ziishe, dawa zitaanza kunyunyizwa kwenye halmashauri zote nchini.
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Anatropia, taarifa hiyo unaipokea?
Nikipokea sasa hivi atajibu nini wakati wa kuwind up? Wakati wa kuwind up anapaswa kujibu hayo niliyo raise kwenye mjadala. Nataka kusema hivi, tangu tumekuwa na kiwanda pale Kibaha zaidi ya miaka 8, leo tungekuwa tunaongelea changamoto ya malaria? Tungekuwa leo tunawekeza fedha kwenye vyandarua? Tungekuwa leo tunajivunia kununua zile rapid test sijui kadhaa? Kupanga ni kuchagua. Yeye ni waziri wa wizara hii na anafanya kazi. Unafanya kazi, unapambana. Kwa hiyo ukiamua kununua zile dawa ukazisambaza, leo hatutaongelea tena vyandarua.
Anatropia, ulitakiwa ukatae au ukubali hiyo taarifa, lakini malizia mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ananipotezea muda. Napokea kwamba sasa mnaweka mikakati, tunaanza kuona tukitokomeza malaria, tunaacha biashara ya chandarua, tunaacha biashara ya kuuza dozi za malaria kwa maana ya kuhangaika na hizi dawa, wakati tuna uwezo wa kutokomeza malaria kupitia kiwanda ambacho tunacho nchini. Tuliweka fedha, tumewaleta wa Cuba, na badala yake nilikuwa hapa, kuna ziara, kuna baadhi ya wanasiasa huwa wanafanya ziara kwenye hicho kiwanda, alafu wanawaeleza wale wa kiwanda kwamba fanyeni jitihada za kujitangaza. Hivi kweli leo tunakiambia kile kiwanda kujitangaza, au sisi ni kazi yetu kukitangaza na kuuza zile product kwenye nchi mbalimbali zinazotuzunguka ambazo pia zinapata changamoto ya malaria? Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama muda wangu upo, nitaongea kwa kusikitika tena.
Muda wako umeisha na nilikuwa nimekuongezea kidogo wakati muda wako umeisha.
Nakushukuru sana.
Asante sana.